Subscribe Miujiza TV.
Nam, uhali gani mtazamaji wa Miujiza TV, karibu kuitazama Miujiza TV na hii ni Miujiza TV Sports. Na leo bwana, tumepata bahati kabisa na kutembelewa na mkurugenzi wa Go for Goal Sports Center, lakini pia huyu ni mwalimu wa mpira wa mikono handball, basketball na mipira mingine. Nadhani wengi ambao mnafuatilia mipira hii mnamjua, anaitwa Uncle Moshi. Tupo naye leo hapa na jambo lake ambalo linafanyika ama linakwenda kufanyika. Kwa hivyo mimi sina mengi, uzuri tuko naye mwenyewe. Uncle, karibu sana.
Asante Miujiza, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Ndio.
Karibu sana Miujiza TV.
Ndio, asante sana.
Ya, naona umekuja na mpira huu. Mpira huu kwa nini kwanza mipira inakuwaga midogo, mipira ya handball?
Hii ni kwa sababu tunatumia mikono kucheza, kwa hiyo hatuwezi kutumia mpira mkubwa. Unapokuwa mpira mdogo kiasi hiki unakupa nafasi au unakupa room wewe kama mchezaji kuweza kumiliki. Ndio maana tunasema huu ni handball, mpira wa mikono.
Handball.
Kwa hiyo unakuwa mdogo kulingana na umri wa wachezaji pamoja na jinsia. Kwa hiyo huu tulionao leo hapa ni size namba 3 ambao wanachezea wachezaji wenye umri wa miaka 16 na kuendelea.
Okay.
Yes.
Kuna namba ngapi?
Tuna mipira ya size 3 kwenye mpira wa mikono. Tuna size namba 1 ambao wanatumia watoto wadogo wenye miaka 8 mpaka miaka 12. Alafu tuna mpira size namba 2 ambao unatumiwa na watoto wenye miaka 12 mpaka 16 wa kike na wa kiume. Lakini pia wanawake wote wenye miaka 16 na kuendelea wao pia wanatumia mpira size namba 2. Huu namba 3 ni kwa ajili ya wanaume wenye miaka 16 na kuendelea. Lakini Miujiza, hiyo ni sheria nyingine kabisa ya size ya mpira. Leo twende kwenye jambo lingine.
Yes, yes, ni darasa hilo maana ni darasa kubwa linahitaji room ya kutosha.
ila kwa ufupi uelewe Kabisa.
Ya sawa. Na nimesikia bwana kwamba kuna kozi ambayo imeandaliwa na Go for Goals Sports Center, lakini chama pia cha mpira wa mikono mkoa wa Pwani kama sikosei.
Uko sahihi.
Kwanza tungependa kujua lengo kuu na sababu ni ipi?
Go for Goals Center ni kituo ambacho kimesajiliwa chenye dhamana ya kuendeleza mchezo wa mpira wa mikono lakini pia na kuibua vipaji. Kwa hiyo Go for Goals Center ikishirikiana na chama cha mpira wa mikono mkoa wa Pwani tumeandaa kozi ya pamoja kwa walimu pamoja na wadau wote wa mchezo wa mpira wa mikono, ambayo kozi hiyo inatarajiwa kwenda kuanza tarehe 28 mwezi huu wa 11 mpaka tarehe 2 Disemba. Washiriki wakubwa kabisa ni walimu wa shule za msingi pamoja na sekondari na wadau wote kwa ujumla mchezo wa mpira wa mikono ndani ya mkoa wa Pwani pamoja na mikoa jirani.
Tuanze hapo. Why kwanza mmeamua kuhusisha ama kwanza na walimu na si watu wengine?
Mara nyingi kitu chochote ukitaka kifanikiwe zaidi, anza na watu ambao wako na watoto muda mrefu. Kwa hiyo tumeanza na walimu kwa maana kwamba hawa ndio watu pekee ambao wao wana rumu ya kuwa na watoto kwa muda mrefu zaidi, na matarajio ya Go for Goals kwa ujumla ni kuona kwamba mchezo unakuwa kwa kuanzia chini. Kwa hiyo tutapata wapi watu ambao wanakuwa na wanafunzi muda mrefu? Ndio maana tumeanza na walimu. Kwa hiyo walimu ndio watu sahihi wa kuanza kupandikiza mchezo huu kwa kuanzia ngazi ya grassroots, kwa maana basic kabisa unaanza na walimu wa shule za msingi na sekondari. Ndio maana tumechukua sehemu kubwa, tutakuwa na walimu, na walimu hao sio tu watakuwa na coaching peke yake, kutakuwa na coaching pamoja na officiating, kwa maana referees pia itakuwa inafanyika kwa wakati mmoja katika kozi hii.
Sawa. Na baadhi ya mataasisi na mashirika mbalimbali mara nyingi wamekuwa wakiamini kupitia Dar es Salaam, kwa maana ndio sehemu wanaamini, ndio sehemu ambayo iko very popular kwa watu na vitu kama hivyo. Why nyinyi mmeanza na mkoa wa Pwani na si Dar es Salaam?
Dar es Salaam nikikutoa Miujiza, hata harakati za uhuru zilianza Dar es Salaam, lakini makao makuu ya nchi yako wapi? Dodoma.
Yako Dodoma, yes.
Sasa ili tuweze kwenda sawa, tumekwenda Pwani kwa sababu Pwani iko karibu na Dar es Salaam. Kwa hiyo ukanda huu wa Pwani, mikoa yote tumeanza na Pwani, alafu tutakuja Dar es Salaam, na tukipata kibali tutatoka sasa katika ukanda wa Pwani, tutakwenda kanda ya Ziwa. Tunategemea pia kufanya programu hii ambayo tunaianza na mkoa wa Pwani, itafuatia Dar es Salaam, na baadaye tukipata kibali cha Mwenyezi Mungu basi tutakwenda kufanya kwenye ukanda wa Ziwa ambao tunategemea pia programu hii kwenda kufanyika mkoani Mwanza. Kitu kizuri zaidi au kikubwa ambacho tunakwenda kukifanya sisi kama Go for Goals kwa kushirikiana na chama cha mpira wa mikoa wa Pwani, cha mpira wa mikono mkoa wa Pwani, ambacho hakijawahi kutokea ni kwamba kila mwalimu ambaye atashiriki kwenye kozi hii atakwenda kupata mpira mmoja kulingana na size ya wanafunzi alionao. Kwa hiyo once mwalimu akithibitisha kushiriki na kufuata taratibu zote na kuweka kukizi vigezo, akisema mimi nitashiriki, basi badala ya kumaliza kozi atapewa mpira mmoja kwa ajili ya kwenda kuanzisha timu katika shule yake. Lakini pia kama hiyo haitoshi, sisi kama Go for Goals kwa kushirikiana na chama cha mpira wa mikono mkoa wa Pwani tutakuwa tukifuatilia matokeo ya ile kozi, kwamba watu walishiriki kozi, lakini baada ya kushiriki kozi nini kimetokea. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tumejaribu kuongea na baadhi ya viongozi wa chama cha mpira wa mikono wa mkoa wa Pwani, tumewasisitiza kwamba tunatakiwa kubadilika. Kuna vitu vimetokea hapa katikati, sheria zinabadilika za mchezo. Kwa hiyo ni lazima pia wao wawe na database ya kujua kwamba kwenye mkoa wetu wa Pwani kuna walimu 36 wameshiriki kozi ambayo ni upgrading, kwa maana umefanya basic unaweza ukaja, ulifanya intermediate unaweza ukaja. Upgrading maana yake ni kwamba tunakwenda kama tunakwenda kufanya refresher ili kuelekea kwenye mashindano, kwa sababu walimu kila mwaka wanakuwa na mashindano yao, na changamoto kubwa ni kwamba mchezo wewe unafahamu Miujiza umekuwa tukikutana viwanjani, lakini mara nyingi unacheza UMISETA, UMITASHUMTA imeisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa tunataka walimu wa mkoa wa Pwani wajue kwamba Pwani ina makocha 30, lakini wenye vigezo vya kuweza kusimamia timu za wilaya na timu zetu za cluster tunatakiwa wawe na sifa hizi. Kwa hiyo kozi inakwenda kuwa na matokeo makubwa, kwa maana kila mwalimu aliyo kwenye mkoa wa Pwani ambaye anatamani kuona mchezo huu unakuwa ndani ya mkoa wake na nchini kwa ujumla aweze kushiriki kozi, kwa sababu mwisho wa siku utambua una kozi sawa, una timu ndio. Je, umefanya kozi ya upgrading? Ah, sijafanya. Basi hautoruhusiwa kushiriki baadhi ya matukio ambayo yatakuwa yakiandaliwa na chama cha mpira mkono mkoa wa Pwani.
Sawa, mimi natamani kujua, lakini pia kwa faida ya watazamaji na baadhi ya walimu huenda wamevutiwa ama wanavutiwa na hii program ama hii course. Tungependa kujua pengine kuna utaratibu gani ambao upo kwa ajili ya kushiriki sasa kwenye hiyo course, kwa maana nyinyi kuna watu mmewapoint ama kuna utaratibu ambao rasmi upo, mtu yeyote anaweza akaweza kuwa sehemu ya kushiriki?
Utaratibu upo na kuna tangazo ambalo nafikiri nitakuachia nikitoka hapa, lina namba za simu, lakini pia mtu yeyote anaweza akashiriki. Na narudia kwenye swali lako la kwanza kwamba kwa nini tumeamua kuanza na walimu, kwa sababu tunaamini tunachohitaji sisi ni kupata grassroots, tupate msingi kwanza. Kwa hiyo tunahitaji kupata watoto ambao hatuwezi kuwapata nyumbani kwa mtu yoyote. Watu ni wengi wanaweza wakashiriki kozi, lakini je, akitoka kwenye kozi anakwenda kumfundisha nani? Kwa hiyo baada ya hapa kutakuwa na ile kufuatilia, tunafuatilia, tunajua bwana Miujiza alishiriki kozi, ametoka shule gani?
Sawa sawa.
Ah, ametoka labda Kijichi sekondari. Ah, ametoka Pugu sekondari. Anafanya nini Miujiza kule Pugu? Tunakufuatilia, tukiona sasa bado una mwendelezo na kuna matokeo mazuri baada ya kufanya ile kozi, sisi kama Go for Goals kwa kushirikiana na chama cha mkoa husika, kwa maana nimesema tutafanya Pwani, tunakwenda kuanza, tutafanya Dar es Salaam, tutakwenda kufanya pia na Mwanza. Tukijiridhisha kwamba kweli Mwalimu Miujiza anaendelea na program baada ya kozi, tutakufikia na tumesema mpira mmoja, lakini tukiona bado uko active unaendelea kufanya, tutahitaji kufanya uweze kupata vifaa zaidi.
Hiyo naona ni nafasi nzuri sana, na kitu ambacho nilichokigundua ni kwamba kozi inafanyika mkoa wa Pwani, lakini hata kama kuna mwalimu ama kuna mtu yeyote anatamani kujiunga, huenda pia akawa sehemu ya kujiunga huko kwa mkoa wa Pwani, inamaanisha akiwa Dar es Salaam, mikoani na kadhalika.
Nafasi iko wazi kwa mtu yoyote anaweza akaja kushiriki kwenye hii kozi, na tumependa zaidi kushirikiana na vyama vya mikoa husika, kwa sababu sio tu sisi na Pwani.
Yes, inawezekana.
Sisi kama Go for Goals tulizungumza na chama taifa, tukawaomba kufanya hii program. Chama taifa wakaona kwamba inawezekana na wamejiridhisha kwamba ni programu nzuri, wametoa kibali. Kwa ushirikiano huu unakwenda, lakini pia chama taifa wana mandate ya kutuambia kwamba mmekwenda Pwani, lakini tunadhani Tanga ingekuwa nzuri zaidi, au mnaonaje kama mkikuwa na nafasi mfanye, kwa sababu tunapokwenda kufanya hii program pia mimi nitakuwepo kama mwezeshaji, lakini pia tunayo room ya kuwaita viongozi wa chama na chama taifa, na wakaona wao wamekasimisha mchezo kwa chama cha mkoa husika. Kwa hiyo tutakuwa na mtu wa ufundi wa chama cha mpira wa mikono mkoa wa Pwani ambaye yeye ndio technical wa masuala yote ya ufundi kuhusiana na mchezo katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo wakati tunafanya hizi kozi au program zote tutakuwa nao muda wote mpaka mwisho. Lakini pia kama hiyo haitoshi ni kwamba kibali kimetoka katika ofisi ya afisa michezo mkoa wa Pwani, kwa maana jambo hili linafahamika. Kwa hiyo watu wote kozi walioko mkoa wa Pwani na mikoa jirani Na washauri waweze kujiunga kwenye kozi, imepata baraka zote na ni kozi ambayo inakwenda kuwa na matokeo makubwa katika mkoa wa Pwani. Kama hiyo haitoshi, pia tunakwenda kuchujana sasa kujua nani anafanya nini na yuko wapi.
Binafsi nimevutiwa sana na hiyo project na nafikiri juzi kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunazungumza, alisema kwa Tanzania football, mpira wa miguu umekuwa maarufu sana. Yaani aliamini kwamba football ndio mpira ambao unafuatiliwa na watu wengi. Kamwambia no, kuna mipira mingi ambayo watu wanaifuatilia, ni vile tu wewe uifahamu ama sio mdau wa hiyo mipira. Kwa hivyo kwa hiyo programu ambayo nyinyi mmeianzisha Go for Goals Sports Center kwa kushirikiana na chama cha mpira wa mikono mkoa wa Pwani. Sasa kuna picha naipata kwamba tunakwenda tunaenda kwenye jamii sasa. Yes, kwa sababu wapo vijana wengi, mimi nafahamu na kufahamu Uncle Moshi umekuwa na watoto sana na kuna watoto wengi umewapa fursa kupitia taasisi yako ya Go for Goals Sports Center. Lakini kitu nilichokiona sasa ni tunaona sasa handball ama mpira wa mikono unakwenda kuwa maarufu, umeelewa, na si kwamba mpaka ufuatilie ndani.
Ni kweli miujiza unavyozungumza, na kikubwa tulichonacho ambacho kinatusumbua sisi ni mindset, mtazamo. Yaani leo kukiwa na mchezaji yuko nje anacheza football, kila mtu atajua. Sijui kama unafahamu vizuri.
Yeah, nafahamu.
Yaani kila mtu atajua Tanzania kwamba yuko mchezaji wa Kitanzania anacheza nje. Ninapozungumza mimi na wewe hapa leo, ninaye mchezaji ambaye nimemfundisha kuanzia shule ya msingi mpaka amaliza form 4. Ninapozungumza na wewe, yule mchezaji mpata scholarship kupitia mchezo wa mpira wa mikono, anasoma nchini Uganda. Ninapoongea na wewe hapa mwisho jana, nimesema uncle, nimepata likizo na ninarudi. Ila tofauti ya nyumbani na huku nilipo ni kwamba huku hata wazazi wanasupport huu mchezo. Miujiza, mimi wakati naanza kucheza, shahidi Mungu, mimi kuna watu kwa nasoma nao primary na wako wanasema ah, mshikaji yani mbavu shenzi hapo anacheza mpira wa mikono. Sijui kama unanipata vizuri. Lakini washikaji wao walikuwa wanapiga sana soka.
Wanasema mpira wa kibisho Wa kike,
wa kike. Jamaa za mpira wa kike yule. Sijui kama unanipata. Alafu kulikuwa na mtu anapiga sentafu kweli kweli kwenye soka. Lakini leo tukikutana mimi na yeye tofauti kabisa yani. Yaani unaona jamaa amezeeka afu amechoka. Kwa sababu gani? Sisemi kwamba soka ni mchezo mbaya. Ila kwenye basi au gari la soka ni kwamba limeshajaa, yani hamna hata sehemu ya kusimama.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo fursa kwenye hii michezo ipo. Kwa hiyo tunachotakiwa kubadilisha sisi ni mitazamo. Tubadilishe ile mindset kwamba football ndio mchezo mkubwa. Ni kweli ndio mchezo mkubwa na hamna mtu anayekataa na unakubalika sana. Lakini wewe miujiza leo anza kufuatilia mchezo wa handball na hakikisha kwamba unafanya kitu wewe kama miujiza kwanza, watu wengine wataelewa, na handball inaweza kwenda kwa maarufu sana kama tukiweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeanza sisi kama Go for Goals, tumesema tumeanza na mikoa mitatu, lakini plani yetu mwakani tunataka tufike kwenye mikoa 6, na kama hiyo itakuwa haitoshi, katika kila mkoa tutahakikisha tunapata kituo kimoja ambacho tunajua kwa tukienda Pwani, ukifika let's say Bwawani Sekondari, kuna kituo cha handball. Kwa hiyo sisi kama Go for Goals tunajua kituo chetu katika mkoa wa Pwani kipo Bwawani Sekondari.
Sehemu
Nani wanakimanage? Viongozi wa chama mkoa wa Pwani. Kama kuna sisi tunatakiwa kuchangia chochote pale kulingana na tutakavyokuwa tumeona, basi tutawasiliana na uongozi wa chama cha mkoa, wataweka pale mambo sawa. Tunapata mipira 30 jamani, lakini hatuwezi kuwapa wote 30. Tunaomba mchukue hii 10, hii 10 inaenda Tanga. Lengo tuweze kuendeleza mchezo. Changamoto nyingine ni vifaa. Walimu leo ukiongea nao, kila mwalimu anasema anko bwana hatuna mipira, anko bwana mambo yamekuwa magumu sana, anko bwana yani vitu haviwezekani. Ila vitu vinawezekana, wewe unatakiwa uanze, sio mimi. Yani siku zote mimi nawaambiaga watu kimasiala tu, mimi sio mshabiki sana wa mpira wa miguu, lakini naambia mimi nakwambiaje, Simba bila Kaseja inawezekana. Umenipata?
Sawa sawa.
Simba bila Kaseja na mambo yatasonga.
inawezekana
Kwa hiyo vitu hivi ni virahisi mno, tubadilishe mtazamo kwamba football ndio mchezo mzuri, football ndio mchezo unaopendwa. Mimi nimecheza blow football, mimi sentafu wa maana na mwalimu wangu alikataza. Na nakwambia hivyo.
Anko, sio tupanga hapa.
Miujiza. Njoo shamba kunapokaa mimi Mkuranga.
Au sio?
Mimi ni na timu ya veterani kabisa, tunacheza kule. Sasa anko mbona ngambia sasa mlikuwa wengi huku hivi. Mimi leo nakwambia mimi leo kwa mfano kama ningekuwa ndo nipo kwenye soka nimejikita, mimi ungeambia ningepewa nafasi ya kwenda kufundisha makocha wa mkoa wa Pwani.
Hapana, huenda Nafasi ziko kama unavyosema kumejaa.
Ingekuwa ngumu, si ndio? Watu ni wengi, lakini mimi leo hii mimi sijafanya vizuri sana, lakini na uwezo wa kumfundisha mwalimu na akaenda kufundisha na akaeleweka na tukapata matokeo chanya.
Wow.
Kwa hiyo watu bado wapo na nafasi bado ipo sana kwenye mchezo wa mpira wa mikono.
Ya, nafikiri program ni nzuri na tusiamalize maneno kwa sababu tutakuwepo na sisi wenyewe sako kwa bako kuhakikisha kwamba Watazamaji wa Miujiza TV na Watanzania kwa ujumla na Afrika kwa ujumla wanafahamu nini ambacho kinafanyika na Go for Goals Sports Center wakishirikiana na chama cha mpira wa mikono mkoa wa Pwani. Pengine kuna mitandao ya kijamii labda watazamaji wangetamani kuona sasa namna ambavyo inapofanyika Go for Goals Sports Center, mambo ambayo mnayofanya, mitandao gani ya kijamii ambayo iko available?
Sisi tunayo Instagram Go for Goals _12 Tanzania. Tunayo Go for Goals www.goforgoals Tanzania 12 inapatikana. Kwa hiyo tunayo pia Facebook page ya Go for Goals Tanzania, utatupata huko kote, tunapatikana katika mitandao ya kijamii.
Sawa, Anko, mimi nikupe nafasi sasa kuzungumza na Watanzania lakini pia wadau wa mpira, wadau wa michezo. Mchezo ni afya, mchezo ni ajira, lakini mchezo pia inatengeneza upendo. Kwa hivyo time yako hii hapa kuzungumza na Watanzania na watazamaji pia wa Miujiza TV ili kuweza kushiriki katika kozi hiyo.
Mimi nawashauri, hasa wito wangu mkubwa kwa wadau wote wa mpira wa mikono walioko mkoa wa Pwani pamoja na mikoa ya jirani, wajitokeze kwa wingi kuweza kushiriki kwenye kozi hii ambayo inakwenda ni upgrading. Ni kozi muhimu na haijawahi kutokea katika mkoa wa Pwani, lakini pia ni kozi ambayo inakwenda kuangalia nani yuko wapi na anafanya nini, na tumejaribu kuweka utaratibu mzuri kama taratibu zikienda kama tulivyopanga kushirikiana na chama cha mpira wa mikono wa mkoa, ni kwamba kila mwalimu atakwenda kupatiwa leseni ambayo leseni hiyo itakwenda kumtambulisha kwamba huyu ni mdau wa mpira wa mikono katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo walimu wa mkoa wa Pwani, wanadau wa mkoa wa Pwani na mikoa ya jirani wajitokeze kwa wingi kuweza kushiriki kozi. Tunataka kwenda kufanya mabadiliko katika mchezo wa mpira wa mikono, na tumeanza na mkoa wa Pwani, tutakwenda Tanzania nzima, sisi na wao tuweze kubadilisha mchezo, lakini lengo hasa ni kwenda kuukuza na kutangaza mchezo wa mpira wa mikono. Watu wangu wa Mwanza wakae tayari, Dar es Salaam tukae tayari. Lengo ni moja tu, kwenda kuendeleza mchezo wa mpira wa mikono Tanzania.
Karibu sana anko.
Nakushukuru sana Miujiza.
Bwana, tulikuwa na Moshi Ali maarufu kama Anko Moshi, wengi tunamfahamu, ni kocha wa handball, ni mwalimu huyu, na lakini pia kikubwa zaidi ni kuhusiana na programu yao ambayo wameianzisha wao Go for Goals Sports Center wakishirikiana na chama cha mpira wa mikono mkoa wa Pwani. Kuna kozi ambayo inakwenda kufanyika, nadhani kuna mapinduzi makubwa yanakwenda kutokea kwenye nchi yetu hii ya Tanzania kwenye mpira wa mikono. Nikwambie tu mtazamaji wa Miujiza TV, kama unapenda kuona ama unatamani kujifunza, unaweza ukaenda kwenye mitandao ya kijamii kama Go for Goals Sports Center ili kujifunza zaidi, lakini pia kuna namba tutakuwekea hapo chini, unaweza ukamcheki Uncle Moshi kama unatamani kushiriki ama kwenda kujifunza, kujiunga na kuona watu, kujua watu wanafanya nini. Nikwambie tu bwana, kila kitu kinawezekana na usiamini tu sehemu moja kwenye maisha ya kama mzazi, kama kaka, kama ndugu, unaweza mtoto wako ukampeleka kwenye mpira wa mikono, kwa sababu wapo watu wengi wanafanikiwa na wana sustain kwenye michezo tofauti tofauti. Asante sana, karibu sana Miujiza TV. Asante kwa kutufollow, asante kwa kusubscribe kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ni mimi Keki_wa Miujiza kwenye Instagram. Bye bye, hadi wakati mwingine.
Subscribe Miujiza TV.